Kamati ya kudumu ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya maji na mazingira, tumeweza kutembelea eneo la mradi wa bwawa la Kidunda, na lengo kubwa ni kuangalia kazi ambazo zinaendelea kufanyika, na ni kwa sababu hawa wajumbe wa kamati ndio wanaotusimamia sisi wizara kuhakikisha kazi zinakwenda vizuri. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika hapa katika mradi wa bwawa la Kidunda. Mambo yanakwenda vizuri sana. Ni mwezi mmoja tu umepita tangu mimi binafsi nimefanya ziara yangu kama naibu waziri, na leo nimeweza kukuta kazi kubwa sana mkandarasi ameweza kuifanya. Inaonekana kazi ambayo imefanyika, lakini vile vile timu ya wataalamu wetu wa ndani wanaoongozwa na Engineer Christian kutoka DAWASA pia imefanya kazi nzuri sana. Kwa namna ambavyo mradi umeanza ni kazi nzuri kwa kweli, na matarajio ni makubwa sana kuona kwamba mradi huu unakwenda kukamilika. Bwawa la Kidunda litatumika kama moja ya vyanzo vya maji ambavyo vitahakikisha mitambo yetu ya Ruvu Juu na Ruvu Chini kuweza kupata maji ya uhakika msimu mzima wa mwaka mzima. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yapo pembezoni mwa hili bwawa ikiwa kama ni chanzo cha maji, sera yetu ya maji inatutaka maeneo ambayo yako karibu na chanzo cha maji kuwa wa kwanza kunufaika. Kwa hiyo bado bwawa litatumika kama chanzo kwa maeneo haya ya Ngerengere pamoja na hizi kata zote, kata ya Mkulazi na vijiji vyake vinne, vyote vitapata huduma ya maji kutoka hapa kwenye bwawa la Kidunda.
Kwa sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, wakazi wa tarafa ya Ngerengere, hiki ambacho kimetokea kwa kupata hili bwawa la kiukweli kabisa imekuwa historia kubwa sana kwetu, na tunaona mabadiliko, tunaona changamoto zipo kwenye kila sehemu kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kikubwa ambacho tunakiona tunaweza kuhifadhi maji ambayo yanakwenda kuilisha Dar es Salaam, lakini Mheshimiwa Waziri amenukuu maneno hapa kwamba vijiji vyetu vyote vinne vinakwenda kupata maji.
Mradi huu ni mradi ambao unaenda kuchochea maendeleo si katika mkoa wa Morogoro tu, bali katika nchi yetu. Mnaona kwamba kuna megawati ambazo zitazalishwa kutokana kwenye bwawa hili, megawati 20 ambazo KV 33 zinaenda kusaidia vijiji jirani. Umeme unaobakia unaenda kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo utachochea maendeleo ya viwanda katika nchi yetu. Tunaomba fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya mradi huu zitumike kwa wakati na kwa ubora ule ule uliokusudiwa.